Unavyokuta kijiwe cha watu wengi ujue wadau wa michezo wenyewe wanakuwepo hapa, lakini tunalozungumza hapa ni African Football League ambapo kwa Tanzania tumepewa heshima ya kuanza kwa ufunguzi wa michezo hiyo. Simba tarehe 20 yeye atakuwa anakipiga dhidi ya Al Ahly ambao utasema ni mabingwa wa mara nyingi sana katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini raundi hii ni African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly. Mimi pembeni niko na wadau ambao tutakuja kuzungumza nao hapa kwa uzuri kabisa. Mimi ni Benedicto Misana, nyuma ya kamera ipo Goodluck Muhete. E bwana, ndugu zangu, habari za shughuli kwanza?
Nzuri nzuri nzuri.
Njema kabisa.
Njema.
Wewe shabiki kwanza, jina unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Rupia,
Ya Hamisi Rupia. Shabiki wa Simba, Yanga au timu gani hapo unashabiki?
Mwananchi.
Mwananchi.
Naam.
Aha, bwana, tarehe 20 watani wako Simba wanacheza dhidi Al Ahly, mechi ya ufunguzi wa African Football League ambayo ni mashindano mapya yameanzishwa barani Afrika. Kwanza kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na mashindano yenyewe?
Mimi naomba wajipange kwa sababu kwanza wamepewa heshima kubwa kufungua, wanafanya ufunguzi hapa Tanzania, ni heshima kwa nchi yetu. Kwa hiyo wenyewe wajipange na wanaweza wakapata matokeo.
Sawa. Pengine kwa aina ya ukubwa wa timu ambayo wanakwenda kukutana nayo Simba, japokuwa sio mara ya kwanza, lakini ni mashindano tofauti kabisa. Una performance ya Simba, unaona anakwenda kuonyesha kitu gani kwenye mechi yenyewe?
Kwa Simba huwa inabadilika badilika, inapoingia mashindano ya kimataifa inaweza ikacheza tofauti na ligi za ndani. Kwa hiyo mimi naamini inaweza ikaonyesha mchezo mzuri.
Hii Simba ambayo mashabiki wanasema wanashinda kina furaha.
Hawana furaha sawa kwa humu ndani, si wanakutana na timu zenye saizi yao za ndani, wakienda kule wanakuwa hawajui mbinu zao. Kwa hiyo wenyewe wajipange tu.
Sawa, huyo ni mmoja kati ya mdau ambaye niko naye hapa, lakini pembeni na pembeni niko na mdau hapa ambaye tumsikie kidogo. Kigweza wewe saizi.
Salama, habari ya kazi bwana.
Salama kabisa. Shabiki wa timu gani hapa? Tabora United, Namungo au Simba au Yanga hapo kati hivi hivi?
Mimi kwa hapa nyumbani niko Tabora United, ila kwa Tanzania mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Aha, shabiki wa Simba kindakindaki. Bwana pele limempata mkunaji kabisa. Chama lako tarehe 20 rasmi nakwenda kumwaga mwingi dhidi ya Al Ahly katika michuano ya African Football League ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni. Kwa aina performance ya timu yako unategemea chochote kile ambacho Simba atakwenda kuionyesha?
Mpira wana na vitu vya ajabu sana. Yaani kwa Simba unavyoiona hapa, Simba sasa hivi imeshatoka kwenye ule mpira ule wa zamani wa kushow game. Simba kila mechi inaenda tofauti. Mechi hii inaweza ikacheza hivi, mechi hii ikacheza hivi. Kwa sasa hivi Simba iko juu sana kwenye upande wa mpira wa Tanzania. Na usitabirie kabisa kusema labda hii mechi inaweza ikafunga, lolote inaweza likatokea.
Ukisikia nyie mashabiki wa Simba ni miongoni mwa watu ambao mnalalamika kwamba timu inashinda lakini bila mpira mzuri na mashabiki hamna furaha. Tuanzie hapo. Maana yake timu haina performance nzuri, sio?
Mimi kwa hilo nasema timu haina performance nzuri na wakatalia, kwa sababu timu nazo kutana nazo huwa zinacheza kwa kuikamia Simba. Sasa ili tuende nao tupate matokeo, inabidi tuende nao hivyo wanavyotaka wenyewe. Simba iko vizuri na Simba sio ya mchezo mchezo.
Kwenda kukutana na Al Ahly sasa, tuzungumza Al Ahly ambaye tunasema ni bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Raundi mnakwenda kukutana naye. Kuna chochote ambacho unaweza kukizungumza kuhusu matokeo?
Mimi ninachoomba washabiki tu waje wengi uwanjani. Kwa kweli watakutana na matokeo ambayo yatawashangaza. Simba anaweza akawapa furaha Tanzania mpaka wakashangaa.
Ukitazama hamasa namna ambavyo imeanza, kuna wale makatuni wale ambao wanatembea na afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Wanaweza kusaidia kwenye hamasa.
Wale wana msaada mkubwa sana, ndio maana hata mfumo wa timu lazima wale wawepo. Wale wanasaidia sana kwenye hamasa ya timu. Wasipokuwepo wale, hamasa inakuwa ni ndogo sana, lazima wawepo.
Wewe ni mdau wa Simba kwa hapa mkoani Tabora, ni shabiki vile vile, pengine nyie kwa kuelekea mechi ya tarehe 20 dhidi ya Al Ahly, kitu gani ambacho mnategemea kukifanya kwa sababu mechi kubwa, kuna mechi ambayo kila mtu anategemea kuitazamia kwa utofauti.
Mimi mategemeo yangu mimi ni kuiombea tu mashabiki, naomba waiombee tu timu yetu ili iweze kushinda. Ninachoomba hicho. Nachotegemea ni hicho, mashabiki tu waiombee timu yao.
Hapa Tabora sasa tunategemea nini kutoka kwa nyinyi mashabiki?
Mashabiki hapa Tabora ni kutegemea tu kuiombea timu basi. Hamna kingine zaidi ya hicho.
Tena wadau ambao tumewasikia pembeni, niko na blaza hapa ambaye yeye kama ulivyoona kapendeza kabisa kati ya miwani. Usikute huyu ni mwana Simba lialia au mwana Yanga? Mwananchi.
Mwananchi lialia.
Sasa wana miwani yako imekukaa yani kwenye ramani kivi.
Au sio?
Bwana, majina yanakuta nani kwanza?
Kwa jina wananiita Hamisi. Hey.
Mwananchi sio?
Mwananchi kindakindaki yani.
Bwana, mtani wako tarehe 20 analo jambo kubwa dhidi ya Al Ahly, anakwenda kucheza African Football League. Kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kuelekea mashindano hayo na mechi yenyewe?
Kwa mimi kama Mtanzania namuunga mkono. Umeona, kwa sababu anawakilisha nini? Nchi. Ila kwa jinsi tunavyoona Simba anavyocheza ligi za ndani, akiendelea kucheza hivyo hivyo mchezo wake ule wa ligi za ndani, sidhani kama atafika mbali.
Kwa nini asifike mbali?
Awesi, unaona timu yenyewe haina muunganiko. Hey, wanashinda lakini hawana furaha. Timu haina muunganiko.
Simba hii timu imeenda Uturuki kufanya pre-season, imekuja hapa imepiga watu hamsa hamsa, wewe na muunganiko kiaje?
Yaani wewe mwenyewe unaona mfano kama Singida wale mechi ya Singida, ukirudi walivyofungua ligi na Mtibwa Sugar, umeona wewe mwenyewe timu inaenda lakini watu hawafurahi. Sio kama sisi, yani sisi tunacheza mpira unaonekana. Yaani tukimpiga mtu tumempiga kweli. Hey.
Tukitabiria sasa Simba ushindi, alafu baadaye nakuja nikuulize kidogo kuhusu mwananchi. Tukitabiria Simba ushindi, anakwenda kufanya vizuri au tumtabirie tena kwa mwaka ujao ndo aanze kufanya vizuri kwenye haya mashindano mapya?
Kumtabiria Simba ushindi, maana mpira ni dakika 90. Uweze kusema Simba anaenda kushinda kwa sababu yeye yuko nyumbani atapewa kipaumbele. Umeona, na kama kawaida wenzetu Waarabu wanacheza kwa kujihami wakiwa ugenini, ila wakifika kule kwao ndo utakubali we mwenyewe sasa.
Bwana, mimi na swali moja nataka nikuulize. Wewe ni mwananchi, mpaka hivi sasa umeshapoteza mechi moja.
Moja.
Mbio za ubingwa vipi unaziona?
Mbio za ubingwa naziona hii. Naziona kabisa.
Ushapoteza afu anayekufuata kule unamfuata kule juu yuko moto mnyama ujue.
Yaani yule mnyama yuko moto, sinaenda kwa nguvu za marefa. Hey, anaenda kwa nguvu za marefa. Kwa hiyo mimi na jamii niko fit. Na mbio za ubingwa tarejesha tu kombe langu.
Na mechi yenyewe tarehe 5 ya mwezi wa 11 mnakutana naye mtani ule pale, yuko on fire.
Ndo namtaka sasa huyo, ndo atanieleza. Hey, sababu nikishampiga yule mimi narudi tena juu. Hey.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haina noma.
Bwana, hao ni wadau ambao walipata nafasi ya kuzungumza nao hapa. Waliokuwa na neno moja tupate nafasi ya kuwasikia wao wanazungumzaje sasa kiufundi au kiuchambuzi na kishabiki wao wanavyoitazama kuelekea mchezo wenyewe. Mzee wangu, tumalize. Unatabiri ushindi wa matokeo mangapi kuelekea mechi yenyewe?
Bana, si yule Al Ahly watu tunampiga goli moja tu la maumivu. Yaani watu mpigi goli nyingi.
Unajua mechi ni nyumbani na ugenini.
Kwa tunampiga moja tu kule kule kwao tutatafuta sare, hapa kwa tunampiga moja tu.
Hicho kitu kinakwenda kutokea.
Na kinaweza kutokea kabisa. Kinaenda kutokea hicho nakiona kabisa. Huko tunampiga moja bila dakika 90. Kule kwao naenda kutafuta suluhu yoyote.
Bana, turudi hapo pafo. Kitu kingine kinachozungumzwa ndani ya Simba ni ushindani wa baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kupewa namba, lakini bado mashabiki kama hawaamini vile. John Raphael Bocco watu wanasema kazeeka, hastahili kupewa nafasi, wakati Jean Baleke yuko pale nje anasubiria.
Mi kwa wachezaji mi hakuna, wote nawakubali, ila napata wasiwasi kwa uwezo wa kocha. Uwezo wake wa kocha kweli uwezo unanipa wasiwasi.
Kwa maana kocha humuelewi.
Kocha simuelewi. Kipindi kile msimu uliopita alikuwa anaweza kukipanga kikosi kwa sababu alikuwa na kikosi kidogo. Kwa hiyo hata akajikuta anakosa sababu. Trip hii anashindwa kupanga kikosi, wachezaji anao kutosha. Sababu anashindwa kuifanya. Mimi na wasiwasi na kocha tu. Kwa timu kwa kweli wachezaji wapo wazuri.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji wa Mawenge TV, ni baadhi ya wadau ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao hapa, changamoto wakielezea namna ambavyo mashindano ya African Football League kwa Tanzania na Afrika Mashariki tunayo timu moja tu, Simba Sports Club, ambao wao ndio wawakilishi tunakwenda kuwakilisha katika michuano hiyo ambayo inazinduliwa rasmi tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana, kutokea hapa Changamoto Tabora mjini, mimi ni Benedict Misana, lakini vile vile hii ni Mawenge TV. Endelea kusubscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zote za michezo ambazo tunakuendelea kuwekea hapa. Wadau wakubwa kama ambavyo umetoka kuwasikia hapa, utakuwa unapata hapa na sio sehemu nyingine. Asante.